Ubarikiwe sana. Na tukiwa tumesaliwa na dakika kama 6 tu hivi Doreen, 6 au 7 hivi, tuna mambo kama mawili matatu hivi tujadili. Kwanza umemsikia producer, music engineer kule Mwanza, anasema ni kama wasanii hawana sio kama ni kama wasanii hawana imani na COSOTA na CMEA katika utekelezaji wa sheria hii. Nadhani kwa nini? Na labda unawaambia nini wasanii kwenye hili?
Na mawili labda naweza kuzungumzia kwenye swala hilo. Kwanza kabisa, maoni yao au mapendekezo yao yameshafikishwa kwenye serikali. Na kusema serikali kuna mawaziri husika. Kuna ambayo yanaweza kutekelezeka, lakini kuna ambayo yako kwenye sheria. Kwa hiyo kubadilisha pia inaweza kachukua muda. Kwa hiyo mimi kwa taarifa nilizonazo ni kwamba watapewa mrejesho Jumatano. Kama itakuwa hivyo basi kuna baadhi ya mambo ambayo yatajadiliwa na watapewa taarifa. Lakini kutokuwa na imani na taasisi ambazo zinakusimamia au ni taasisi ambayo iko ni ya serikali, na yenyewe pia ni changamoto, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika kurekebishwa, ni vizuri basi vikarekebishwa, na kama kuna vitu ambavyo haviwezi kurekebishika, sheria ipo tayari. Na
Mnataraji lini kukutana na wasanii labda ili swala mliweke vizuri? Lini wanasema figisu figisu hizi zilizopo ziondoke?
sijafahamu ni lini, kwa sababu wao waliamua kupitia kwa mawaziri. Kwa hiyo mawaziri ni mabosi wetu sisi. Sisi tukiitwa tutakwenda, lakini sisi hatuna tatizo, wala hatuna tatizo nao kabisa, kwa sababu ni maoni yao wameyatoa.
Okay.
Kuna vingine ambavyo viko kwenye sheria na kuna vingine ambavyo vinalenga watu, mtu kama mtu. Kwa hiyo sasa, alafu cha kufurahisha ni kwamba COSOTA ndio inasimamia, ni COSOTA, sio Doreen, sio maafisa walioko pale. Hata akija mtu mwingine tofauti, sheria ni ile ile ataisimamia, au kanuni zile zile atazisimamia. Kwa hiyo mimi nadhani tuache sheria ifanye kazi. Yeah.
Kwa hiyo Jumatano umesema ndio kuna baadhi ya mambo yatatolewa.
Ambayo yes.
Basi tutasubiri hayo ya Jumatano. Tukirudi kwenye swala jingine ambalo ningependa ulizungumzie kidogo kuhusiana na usajili na system nzima hii ya ufuatiliaji ya monitoring. Kwa nini kila kitu kisiwe chini ya COSOTA? Kwa nini mpaka mmeanza sasa kutoa labda zabuni kwa kampuni za nje ama binafsi?
Kama tunavyofahamu mitambo ina gharama. Kwa sisi kama COSOTA uwezo wetu ulishindikana kwa sababu hatuna uwezo wa kununua hiyo mitambo. Labda kama ikitokee tupate uwezo wa kununua hiyo mitambo, then utaratibu unaweza pengine ukabadilika. Na mwanzoni tulifikiri kwamba tungeweza kushirikiana kwa mfano na TCRA, lakini TCRA pia ikaonekana hawana uwezo wa kumonita hiki tunachokihitaji. Kwa hiyo ndio maana tulilazimika kutangaza. Vinginevyo tungesema tusubiri mpaka COSOTA iwe na uwezo wa kuwa na mitambo, pengine tungekaa miaka nenda rudi tusiwe nayo.
Kwa hiyo labda itokee.
Labda itokee.
Kwa hiyo
Sisi tutamshukuru Mungu tukiwa na uwezo wa kuwa na mitambo yetu wenyewe. Kwanza hata ile asilimia ambayo tunasema wasanii watapata pengine itapanda, kwa sababu hakuna mtu ambaye tutakuwa tunashare naye yale mapato.
Lakini kuna chochote kimefanyika mpaka sasa Doreen, labda katika kuhakikisha na nyinyi at the end of the day mnakuwa na mtambo wenu?
Sisi tumeshawasilisha maombi haya kwenye serikali mara nyingi, tumeshaandika maandiko, yani proposals nje ya nchi. Kwa labda tuendelee tena kufanya hivyo, lakini ni kitu tumeanza 2003 toka sheria imetengenezwa 2003. Usifikiri sheria imetengenezwa au mimi kanuni imetengenezwa imekaa tu. Watu wamehangaika. Kumekuwa na watendaji wawili kabla yangu, kila mmoja amehangaika kwa wakati wake. Lakini hapa tulikofikia ndio ni hapa. Sasa tuone mbele, nikitoka na mimi mwingine pengine ataendeleza atakapokuwa nimefikia mimi.
Kauli zako ni za kukata tamaa.
No, sio kukata tamaa. Sio kukata tamaa.
Kwamba labda itokee.
Kwa sababu siwezi nikasema leo nitanunua, sina hiyo pesa. Lakini kwa mfano hivi ninapozungumza akatokea mtu anasema COSOTA tunawapatia mitambo hii hapa. Sisi tutashukuru tena, tutazunguka vituo vyote tutasema tumefanikiwa. Yeah. Kwa sababu sisi lengo ni artist apate. Sasa artist apate tumepambana sana. Mpaka tumefikia kwenye kutangaza tenda, tumeshahangaika sana. Tungekuwa tunapata log sheets, tusingefika huku. Kwa mfano wenzetu wa Malawi, wao wanatumia log sheet Kwa sababu vituo vyao vinatekeleza, yani vina comply.
Vituo vya radio na television.
Vituo vya TV na radio vinapeleka, vinasema mwezi huu nimepiga nyimbo hizi. Sisi tutahitaji mtambo wa nini?
Okay. Kwa hiyo hapo unataka kuniambia kwamba ushirikiano mkubwa sasa kutoka kwenye media ndio labda ungeweza hakuwa.
Haukuwa mzuri, haukuwa mzuri. Na bado sio mzuri. Labda sasa hivi waanze kutuletea.
Kwa hiyo sijakuuliza kwenye hao kwamba labda hao mna mkakati gani sasa wa kuhamasisha tusibaki tu kwa wasanii, kama ushirikiano wao zaidi ndio utakaoondoa labda utakaopunguza labda huu mzigo mlionao COSOTA wa media, yeah.
Ushirikiano wa nani? Wa media. Kwa taarifa ambazo ninazo ambazo sio rasmi, sasa hivi nimeambiwa, yani nasikia kwamba wengi wako tayari kutekeleza. Sasa kwa sababu maneno na vitendo huwa ni tofauti, wacha twende tutajua.
Taarifa ambazo sio rasmi. Okay. Na labda mwishoni ningependa tu uambie wasanii, maanake tumeona muda umetuishia. Ungewaambia tu wasanii, ungewaeleza nini wasanii, kwa sababu wana wasiwasi. Wasiwasi ni mkubwa yani katika kutekeleza hii sheria. Sijui utawaambia nini yani, labda waanze at least kuelewa nini labda kitakachofuata baada ya hapo.
Sawa, labda mimi cha kusisitiza kikubwa ni kuhakikisha kwamba wanasajili kazi zao. Kwa mfano hili tumekuwa tukilizungumzia, tuseme mwaka jana muda mrefu sana tumeongelea hili. Lakini nadhani labda kulikuwa kuna imani kwamba labda hii itapita tu, ni kitu ambacho sio kitatekelezwa. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wameanza kuja haraka sana kwa speed. Sasa tusisubiri basi mpaka watu tujazane wakati wa kusajili. Tusajili sasa, peleka kazi yako CMEA, peleka kazi yako COSOTA, ujisajili, kwa sababu itarahisisha wakati wa mgao kwamba kazi hii ni ya fulani, ndio sisi tunamuona labda mtu fulani kwenye TV, lakini umiliki ndani yake sio yule pengine anayeimba, au pengine yeye anashare na mtu mwingine, yani wana mwingine pia anastahili kulipa kwenye hiyo hiyo ambaye yule tunamuona kwenye TV. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujua bila yeye kutuambia. Sisi tunaweza kusema Doreen anatakiwa kulipa 500,000, lakini kumbe katika ile 500,000, 250,000 ni ya kwako, 250,000 ni ya kwangu. Kwa hiyo unapokuwa umesajili itaturahisishia sasa kupata taarifa ambazo ziko sahihi. Kwa hiyo sisi tutatoa kwamba ni 500,000, lakini wewe unapokuja kuichukua ile pesa unaisajili kazi yako ili tuweze kuangalia ile hela sawa sawa.
Aha.
Lakini cha msingi ni kusajili kazi, na pia naomba niwatoe wasiwasi wasanii kwamba sisi tunafanya hili kwa nia njema, kwa nia njema kwamba waweze kupata mapato. Na makusanyo yote yatakayofanyika, malipo yanapitia kwenye akaunti ya COSOTA, sio akaunti ya hizo kampuni. Kwa hiyo pesa zitapita kule, na pia kutakuwa na mfuko wa tunasema Social and Cultural Fund. Tunaandaa mkutano ambao tutaweza kuwashirikisha mashirikisho kwa ajili ya kuweza kupanga kwamba pesa hizi zitakuwa zinatumikaje, kwamba anaweza labda mtu amefiwa au mtu anataka kukopa pesa kwenye mfuko. Ni vitu ambavyo sasa tutakapokutana tutavijadili kwa ajili ya kuviweka sawa.
Asante sana Doreen, nashukuru kwa ufafanuzi huo ambao umeutoa na nashukuru pia mtazamaji kwa kuwa nasi kwa muda wote huu. Kumbuka tu leo.